Wanatuambia eti Mwingereza ndiye atakayetupa elimu hiyo. Sasa ngoja niwaulizeni, itazameni kazi ya Mwingereza aliyofanya miaka 40 katika nchi. Nyosheni mikono jamaa wa.
Ikiwa Watanzania wanaadhimisha kusherekea miaka 63 ya uhuru kutoka mikononi mwa wakoloni wa Uingereza, ambapo kipindi hicho Tanganyika ndio ilipata uhuru wake kabla ya kuwa jamhuri mwaka 1962 na miaka miwili baadaye Aprili 26 mwaka 1964 kuungana na Zanzibar.
Tarehe 9 Disemba ni uhuru wa Tanganyika. Uhuru ule sie kwa Zanzibar umetufanya kupata sababu ya kuukandisha nchi zetu, tukapata muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Watu walikuwa hawana uhuru wa kuamua mambo yao wenyewe, hata makabila yalikuwa hakuna maelewano ya makabila. Kwa hivyo sasa hivi tuna haki ya kujidai na uhuru wetu.
Ulikuwa ni uhuru uliotafutwa kwa jasho la Waafrika wa Tanganyika chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Zanzibar ilifanya kazi kubwa ya kusaidia chama cha TANU na pia chama cha TANU kilifanya kazi kubwa ya kusaidia chama cha Afro Shirazi. Kwa hiyo ushirikiano ulikuwa mkubwa na wakaandaa umma wa Waafrika wa Zanzibar na wa Tanganyika. Basi Tanganyika ilipofika mwaka 1961 wakaweza kupata uhuru wao kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza.
Ndani ya miaka 63 ya uhuru, Tanzania imeongozwa na marais wa awamu 6, akiwemo rais wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais wa tatu Benjamin William Mkapa, rais wa nne Dr. Jakaya Kikwete, Dr. John Pombe Magufuli akiwa rais wa tano, na kwa sasa anaongoza Dr. Samia Suluhu Hassan. Kutokana na umuhimu na upekee wa siku hii ya kumbukizi ya uhuru, Watanzania wamekuwa wakiendeleza utamaduni wa kusherehekea siku hii kwa kufanya sherehe kubwa za kitaifa zinazoambatana na matukio mbalimbali.
Maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru Tanzania bara kwa mwaka 2024 yatafanyika katika ngazi ya mikoa na wilaya zote nchini kwa kufanya shughuli za kijamii. Hivyo sherehe za mwaka huu hazitakuwa na gwaride na shughuli nyingine za kitaifa. Aidha, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameelekeza fedha zilizotengwa katika kila taasisi kwa ajili ya maadhimisho haya zielekezwe katika kutoa huduma za kijamii.
Ndani ya kipindi hiki cha miaka 63 ya uhuru, tunaendelea kushuhudia mafanikio makubwa pamoja na matunda ya maendeleo yaliyopatikana kutokana na uhuru.
Moja ni kufanikiwa kuulinda uhuru au uhuru wetu na mipaka yake. Lakini la pili, kujenga umoja wa kitaifa na mshikamano uliozaa na kulea amani na utulivu tulionayo. La tatu ni kuimarisha uchumi wetu na kupunguza umaskini kuliko tuwezesha kutoka kwenye kundi la nchi maskini na kuingia kwenye kundi la nchi za uchumi wa kati wa chini. La nne ni kuongeza upatikanaji na kuboresha huduma za jamii kwa wananchi. La tano, kujenga heshima ya nchi yetu na ushawishi kikanda na kimataifa. Na la sita, kuimarisha demokrasia na utawala wa sheria.
Na hii ndiyo miaka 63 ya uhuru.